Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Jux pamoja na mke wake, mke halali kabisa jamani huyo. Hatuzungumzii wale ambao wanajiita mke na mume wakati hata hawajafunga ndoa. Hawa ni mke na mume halali kabisa. Unaona bwana, wako huko Saudi Arabia ambako Jux bwana alimpeleka mke wake huyo kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa kuna video tofauti tofauti ambazo zimeweza kupostiwa hapa, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mwana Together tuweze kuziona hizo video, na hapa nipo kwenye akaunti ya Juma Jux mweza kuposti bwana hizi video akiwa na mke wake Priscilla na kuandika tu kwamba happy wife happy life, kwamba unapokuwa na mke mwenye furaha basi maisha yako yanakuwa pia ya furaha vile vile. Unaona bwana, hapa comment za watu ni nyingi. Jux umepata mke mzuri usimwache. Hivi kuna watu wanaokula bata kama Juma Jux na Priscilla. Pia akasema pia kwamba happy birthday sweetie. Anasema kwamba kiukweli umepata mume bora pia. Juma Jux na mke wako mnamaliza data zangu jamani. Aisenye watu nawapenda sana. Yakasema pia kwamba usimtumie Priscilla kukuza mziki wako pamoja na career yako kwa ujumla. Anasema kiukweli utatuvunja sana mioyo sisi watu wa Nigeria na hatutakuacha salama. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Jux, kiukweli unataka sisi tuzimie kwa sababu kila siku ni matukio juu ya matukio. Yakasema kwamba aiye ni Oba Jeku forever is the enjoyment and the happiness. Yakasema pia kwamba chop life couple. Sema kwamba great example of what a relationship should look like. Sema kwamba kiukweli nyie ni role model wangu, nawaombea mahusiano yenu yasife kamwe. Kwa sasa kwamba haki Juma Jux haunijui personally but brother, nataka nikwambie kwamba mimi kiukweli niko proud of you kaka. Anasema kwamba na enjoy sana ninapoangalia update zako, siwezi elezea. Sijawahi ku refresh your snap na Insta page ever. But since umemuoa Priscilla umepata mke na nusu. Anasema kwamba mama yako alikuzaa na amekukuza katika maadili. Anasema kwamba sasa tumeweza kujua upande wako wa pili katika swala zima la mapenzi. Kiukweli Mungu amekujali, umepata mke mwema na usimwache kamwe. Asante sana. Keep it up. Umefanya vyema brother. Okay.